Tuko kwenye 40 ya mtoto wa Queen Darleen pamoja na Isiaka. Kama anko kupata mwaliko unajisikiaje kwanza?
Tungeanza moja. Nilikuwa naongea na huyu. Tuanze moja.
Tuanze moja, okay. Leo ni 40 ya mtoto wa Queen Darleen pamoja na Isiaka. Jina lake ni gumu kidogo. Balquis, eh?
Wewe Mkristo huwezi kujua hivyo vitu.
Mimi Muislam by the way.
Muislamu gani anajua kusema Balkisi?
Okay.
Ni Balkisi.
Anko wa Balkis, leo ni 40 yake na wewe ni moja ya familia tunaweza tukasema kwa Queen Darleen umekuwa karibu. Kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo kutoka kwenye 40 hapa?
Mimi hamna nilichojifunza.
Hamna.
Na tatu nimezidisha ujuzi sababu kutafuta mtoto mimi najua. Ila kikubwa tu nimefurahi uwepo wangu hapa kama familia, tumefurahi tuko hapa nini madufu yanaendelea kama unavyoona huko watu wanafurahi. Kwa hiyo nimpe tu hongera sister. Iko ndio kikubwa.
Watu wanasema kwenye 40 kama hizi ukija lazima uvae kanzu. Naona kitu cha kanzu kimezingatiwa, kofia, lakini watu watajiuliza maswali. Dulla kaanza lini kuvaa hereni?
Kwanza ndo ananiambia wewe sikujua. Nilikuwa nina haraka unajua. Subiri kwanza. Mimi mtoe mtoto. Mimi nilikuwa nimetoka kwenye show. Nimetoka kwenye show kwa moja kwa moja ikabidi nije hapa. Yeah, lakini kiukweli sikujua kama bado nina heleni. Ndio maana wananiangalia sana. Nikajua wanashangaa tu star. Kumbe wanashangaa heleni bwana, nitazitoa.
Okay, watu wameshangaa heleni baada ya kumshangaa Star. Star Dulla Makabila tunafahamu kwamba yuko kwenye mahusiano mengi yaliyopita, lakini Dulla hajawahi kutualika nyumbani kwake naye kidogo kwenye tafrija kama hii.
Mimi sipo duniani.
Kidogo dogo akasema mkeo anajifungua lini?
Mimi sipo tu duniani, mimi naishi kweli. Na kwangu ukija mtafutano, unaweza ukapotea. Maana mimi nina hekalu. Sina nyumba, nina hekalu. Kwa hiyo inabidi tu siku na mimi nikae niite watu. Sio lazima iwe 40, mtachoma hata nyama, mtakula. Yeah.
Hekalu yako iko wapi? Inamaanisha nyumba yako ya kifahari iko wapi?
Mimi niko Tabata, ndo nyumbani Tabata ndo ninapokaa huko. Nitakualika siku utakuja. Mungu akipenda, mfano nikioa lazima mtapajua nyumbani.
Okay, na mpenzi wako anajifungua lini labda?
Bana hamna mpenzi wote mwenye mimba bwana.
Kidogodogo amesema, na kidogodogo ni mtu wako wa karibu, ni official DJ wako. Kidogodogo ndo anayesema haya maneno, sio sisi.
Interview inabidi ifutwe hii. Mimi sina mwanamke mwenye mimba. Sikilize. Sasa kalikata huko.
Unadhani kwa nini kidogodogo anasisitiza kwamba wifi anajifungua lini? Maybe kashashuhudia mahusiano yako mengi sana.
Muongo bana, ananizingua tu. Hamna mwanamke ambaye ana mimba. Hamna. Angekuwepo mimi ningesema, kwa nini sio hivyo? Mimi si mwanaume bwana, ningesema. Ila ni mimi na kidogo dogo. Mtoto sijamwekea mipaka ujue. Anafanya kama babu yake. Mimi bosi wake, lakini akijisikia tu bangi zake zikimtuma ananitania. Kwa hiyo hivyo, ila hamna mwanamke wangu ambaye ana mimba.
Tukizungumzia kwenye swala zima la mziki tukiachana na 40, Dulla sasa hivi mziki wa singeli, wewe pia ulipewa kofia eh? Na Mheshimiwa Rais, tuanzie hapo. Kofia iko wapi?
Kofia ipo nyumbani. Na ukitaka gomvi na mimi hizo hiyo kofia, kwa sababu kofia sijagawa na mwenyekiti wala mjumbe. Kanipa rais wa nchi ya Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu. Kwa hiyo nilipoona kofia nyumbani imepoa.
Kwa msimu huu hapa, mwaka huu hapa 2020 wasanii wa singeli wameonekana kupata nafasi kubwa sana kwenye kampeni za rais, na moja ya mziki ambao unatajwa kwa mwaka huu unasumbua na utaendelea kusumbua ni mziki wa singeli. Dulla kajipangaje 2021?
Mimi kwanza kitu kimoja ambacho nafurahi, Singeli umekuwa ndo muziki ambao muziki pendwa, naweza kusema Bongo Flava ni muziki pendwa, ila Singeli nao umepata nafasi. Ndio maana Bongo Flava wengi wanafanya Singeli. Kwa hiyo kitendo cha Bongo Flava kuimba Singeli hii inaashiria ni kwamba Singeli ina muda mrefu. Umeona, na Singeli inazidi kukua. Kwa hiyo mimi kama Makabila nitaendelea kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya kutetea nafasi yangu. Yeah.
Okay, Dulla, nataka pia nikuulize swali lingine. Moja ya kitu ambacho lituonesha Wasafi Festival miaka iliyopita, kuna collab inakuja kati ya Dulla na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni mwaka 2018 ama 19. Hii 2020 Diamond kamleta Koffi Olomide Bongo. Collab yako baba mpaka sasa hivi tunaiona ama ndo ina squeeze squeeze?
Kwanza kitu ambacho mnabidi mtambue kwamba Diamond alivyo-comment kwenye page yangu kwamba hawezi kusubiri swala la collab yetu. Yule sio chizi.
Wala hajawahi kukomentiwa na mtu labda akiwa kalewa au vipi, ana akili zake timamu. Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu ni kusubiri tu. Sawa, kila kitu kinawezekana. Na mimi binafsi yangu nina subira sana. Umeona? Mimi nilikaa mkubwa na wanawe miaka mingi sana mpaka nafasi yangu au wakati wangu ulipofika ndo Tanzania wakanijua. Kwa hiyo hata kama ni collab vipi, chochote kitakachotokea kita happen tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nadhani kitu chochote ambacho umekisubiri kwa muda mrefu, hata ukija kukifanya unakifanya kwa ufasaha zaidi. Unaweza kukurupuka ukafanya leo, afu baadaye ukasema dai bwana, ningejua pale ningeweka hiki. Ni sawa sawa na muziki tu. Kuna watu walitoka miaka hiyo ya nyuma walikuwa wanalipwa show 20,000, sasa watu wanalipwa show milioni 10. Kwa hiyo wao wanaona bwana, ningejua na sisi tungefanya nini? Tungechelewa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba haraka haraka sio haina baraka, haijawahi kuwa na baraka.
2020 wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa pia wakifanya collab na wasanii wa Singeli. Na wewe pia kuna collab inakuja kati yako na Diamond Platnumz. Queen Darleen mara nyingi unamtaga Dada Darleen. Dada Darleen hujafikiria kufanya naye ngoma yoyote ambayo itakuwa ina maadhi ya Bongo Flava na Singeli?
Yaani mimi ukizungumzia Wasafi, Wasafi ni familia naweza kusema. Na yoyote ambaye nitahisi kabisa nyimbo yangu inamhitaji, muda wowote nitamfuata, nitamface kinoma noma, bwana nina nyimbo yangu ikaeka sauti. Unajua? Ndio maana hata Rayvanny kwenye Misibuza tukafanya bila shida yoyote. Umeelewa? Ya, kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kila kitu ni wakati. Wakati ukifikia dada yangu nitafanya naye kwa sababu anishindi. Tena dada Lini simuombi, naambia dada twende huko. Hata yeye mwenyewe akitaka jambo kwangu mimi hajawahi kuniomba, anatumiaga utemi. Umeelewa vizuri? Yaani Darleen naweza nikahesabu laki hapo akachomoa 80,000 akaniambia sikupi na uniambie lolote. Kwa hiyo ndio tunavyoishi hivyo. Yeah.
Kwenye muziki wa Bongo Flava watu wamekuwa wakijipa majina, tunaona kuna Making. Kwenye muziki wa Singeli Dulla Makabila amejiweka kwenye level gani? Kwenye yes, nafasi gani?
Unaonaje bwana? Tuanze na wewe, unaonaje? Yaani mimi king karagosi au mshika nani? Mshika unasemaga chawa.
Hivi kuna moja ya kitu nimeshawahi kukisikia kwa wasanii, unakuta mtu anajiita mimi mfalme wa Singeli, mfalme wa sehemu fulani, mimi rais wa sehemu fulani, lakini kwa Dulla amekuwa hasemi yeye ni anatawala eneo gani, mfalme wa Singeli.
Bwana nikwambie kitu kimoja. Mimi nikisema King of Singeli, Sagasumu anasema mfalme wa Swahili. Unaelewa? Mimi King of Singeli namaanisha ni Singeli. Kwa Msagasumu tukikutana Canada yeye hana jambo. Atatamba Uswahilini. Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, yani mimi ninavyojiita King Singeli namaanisha ni mfalme wa muziki. Haijalishi kokote utakapokutana mimi, yani nimekukalisha.
Upo na mfalme.
Umeelewa? Yeah.
Nilikuwa nakusikilizia ulize.
Okay. Okay, last time Dulla tulipiga story ukaniambia kabla ya kupanda stage lazima uvae vitu fulani vilizi na nini ili kujilinda. Hiyo system bado unayo hadi sasa hivi?
Sisi mia
Uvae ilizi mikononi kabla ya kupanda stage.
hamna, mimi sivai hirizi, ila jinsi ilivyo kibinadamu unaweza ukawa sio mtu wa mambo, lakini unaweza ukajikuta siku unapigwa kitu, unaenda hospitali kama mbona tuone ugonjwa, daktari mwenyewe anakuta kwamba sikilizeni, jaribuni upande wa pili.
It's beyond
Sasa kama uloto upande wa pili, upande wa pili hospitali, kumbe anamaanisha uende kwa waganga. Kwa hiyo ipo hiyo mzee. Yeah.
Moja ya interview ambayo nilifanya na Ambalulu alisema kwamba ukishangaa kwenye muziki wa Bongo Flava unaweza ukashangaa unapigwa tukio alafu unasahau mistari. Unafika stejini unashangaa.
Yaani mimi hapa ni mmoja wapo.
Ushawahi kusahau mistari?
Nimeshasahau nyimbo yangu mwenyewe na ndio nyimbo yangu ya kwanza. Sio, unanielewa vizuri? Nimesahau na ilikuwa show ya Rais. Ile show niliovisha kofia ile. Nilivyoanza kuimba nilisahau nyimbo ya Yanga. Nilisemaje? Yaani bwana ile siku sisahau. Nilisemaje? Naipenda Simba watoto wa Jangwani. Ukiingia YouTube utaona. Kwa hiyo unaona kabisa kuna michezo ya kuchezeana. Yaani mimi naweza kusahau nyimbo, nasahau vipi sasa nyimbo? Nilisahau nyimbo hiyo, iliyofuata nao nikasahau neno la mbele nikaweka nyuma, nyuma nikaweka mbele. Kwa hiyo vitu vinavyotokea. Lakini mwisho wa siku nikafanya show kali na mzee akanivesha kofia. Umeona? Fresh, show ilikuwa kali. Lakini kwa mara ya kwanza kiukweli nilijivuruga. Na vile vitu vinatokea. Sasa na mimi nitakuwa na hofu labda. Hofu ya nini? Hebu jifikirie. Yaani mimi show kubwa ngapi nimefanya? Lakini leo itokee tu nisahau mistari, niseme naipenda Simba watoto wa Jangwani. Uliona?
Kidogo dogo alikuwepo wakati huo.
Yeye alikuwepo. Yeye mwenyewe biti yake alikuwa anapiga ilikuwa elewi, alikuwa anapiga manyanga. Yaani wote tulivurugwa, mimi DJ, yaani tulikuwa tuelewi.
Lawama zilienda kwa nani? Mara nyingi kidogo dogo akizingua unamtazamaga lile jicho lako.
Ile kofia ndio ilifuta lawama, ile tulikuwa tunapigana. Yaani mzee alipotuvalisha ile kofia pap, ndio pale mioyo yetu kidogo ikakunjuka. Ila Kwa show kubwa kama ile, kiukweli tulijikuta tunachanganya madawa na haijawahi kutokea. Tukatoka hapo sikio tukaenda kwenye show ya mtaani, ilikuwa Mburahati, unajua kule ndo mziki haujawaka. Yaani msanii mwingine akiimba kitasa mwana anasumbua, kitasa mwana anasumbua. Msanii mwingine akiimba ndo nakwambia, msanii mwingine akiimba mziki unalia. Mimi nilipofika pale mziki haujalia mpaka nilipoondoka mimi. Nishafika Tabata napigiwa oya, mziki umewaka. Kwa hiyo michezo mimi naiamini, sijajua wasanii wenzangu.
Thank you for your time, Dulla. Asante kwa muda wako.
Nini? Ah.